Naam, e bwana Vanny Boy RAYVANNY ameonyesha utani kidogo kwenda kwa Harmonize. Hii ni baada ya yeye kutembelea baadhi ya mbuga maarufu kabisa nchini Tanzania na amekutana na wanyama ambao hawa ni wanyama wakubwa kabisa mbugani. Tunaozungumzia hapa ni tembo. E bwana, tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni kwa muda mrefu sana amekuwa akijiita tembo, jeshi na majina mengine mengi sana, lakini moja kati ya majina ambayo imekuwa ni kama vile desturi ya wasanii wa Tanzania bwana ni issue ya wao kujipa majina ya wanyama, na hicho ndo kitu ambacho tumenotice kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana ameonekana akiwa anajiita tembo. RAYVANNY yeye tunafahamu kabisa anajiita chui, lakini pia yupo Diamondplatnumz yeye anajiita Simba na wasanii wengine kila mtu anajichagulia majina yake, lakini tunajua kwamba kuna chui, kuna tembo na simba. Sasa RAYVANNY wakati amepita mbugani bwana amekutana na tembo, na alivyokutana hawa tembo bwana RAYVANNY Vanny Boy akawa anawaita konde, yani anawaita kama Harmonize. Lakini wakati anafanya utani huo akawa anazungumzia kuhusiana na issue ambayo imekuwa ni stagnant kwa namna moja au nyingine, yani amekuwa hajajua mwafaka wake uko vipi. Hapa tunafahamu kabisa kwamba hawa vijana bwana Harmonize na RAYVANNY wametoa kazi hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Sensema, moja kati ya track ambazo watu wengi sana kiukweli wamezipenda na ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri tu hapa Tanzania. Ilipokelewa vizuri japokuwa Komosava ilikuja ikazima kidogo upepo wa Sensema, lakini still bado Sensema imekuwa ni moja kati ya track ambazo watu wengi sana wamevutiwa nazo, wameikubali, yani watu wengi sana wanaihusudu bado, au vipi bwana? Sasa baada ya Sensema kutoka, ni kwamba official music video bado haijatoka mpaka leo. Tunajua kwamba kuna dance video tu, na hiyo imekuwa ni desturi siku hizi ya wasanii wa Tanzania, wamekuwa wanapenda sana kufanya hivyo, ni wakishaachiaga dance video huwaga hawaachii tena music video official ya hizo ngoma zao. Lakini inaonekana kwamba labda hii issue kwenye upande wa Sensema labda walikuwa wana hiyo, wanataka kuja kuweka pia na official music video. Kwa hiyo RAYVANNY wakati amekutana na tembo hao huko mbugani, alikuwa katika gari la watalii lile, akawa anawaita konde. Bwana, sasa wakati anazungumza nao wale tembo akasema kwamba bwana, video ya Sensema tunaiachia au hatushuti, umegairi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo RAYVANNY alikuwa anauliza kuhusiana na tembo kuwaona, lakini pia vile vile kuhusiana na mustakabali wa video ya wimbo huo Sensema, moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa ni pendwa sana ambazo zimetoka miezi ya hivi karibuni. Kwa hiyo hapa nataka umsikilize Vanny Boy, tuko naye, nataka umsikilize the way ambavyo alivyokuwa anamtania Harmonize baada ya kukutana na tembo huko mbugani wakati yeye anafanya utalii wa ndani. Au vipi bwana? Huyu hapa tembo, huyu hapa RAYVANNY.
Konde, mzee Konde, inakuwaje ndugu yangu? Vipi video ya Sensema tunashuti au umeahirisha? Konde, mbona nijibu? Konde, video tunatoa lini mzee wangu? Anakula tu. Rajabu. Soon. Ushaelewa.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza RAYVANNY, na hii ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral huko mitandaoni. Tumekutana nayo katika baadhi ya page wakiwa wanazungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana, huu ni utani wa RAYVANNY kwa Harmonize, anaongea na tembo mbugani. Alafu pakaelezea kwamba bwana, huu unaitwa utani na wewe na unaishi kwenye nyumba ya vioo. Umeona bwana. Alafu akaendelea akasema kwamba RAYVANNY ameamua kumfikishia ujumbe Harmonize kupitia tembo walioko mbugani akiwauliza kwamba Sensema video inatoka lini. Lakini pia kuna page nyingine hapa wamekuja na wenyewe pia wameripoti, wameandika kwamba utani wenye ujumbe mzito ndani yake kwenda kwa Harmonize. Alafu akaelezea kwamba utani wa RAYVANNY kwenda kwa Harmonize, lakini ndani yake kuna ujumbe mzito kuhusiana na video ya Sensema ambayo mpaka sasa hivi video ya wimbo huo bado haijashutiwa, lakini audio yake inafanya vizuri kwenye platform mbalimbali.
Kwa upande wako una maoni gani? So wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja amecomment, amesema kwamba RAYVANNY ni mjanja. Sensema bwana hana mpango wa kushuti video ila ameamua tu kuipiga promo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana hii imeenda eti Rajabu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba Rajabu. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana Konde yuko busy na demu wake, hamsikii anachokizungumza. Watu wanadai hivyo kwamba sasa hivi HARMONIZE bwana hana mpango huo wa kwenda kushuti mavideo na nini. Sasa hivi yuko busy na Poshy. Unajua bwana kulikuwa kuna pilika pilika za hapa na pale kati ya HARMONIZE na Poshy kama unakumbuka vizuri. Ni kwamba Wamala waliachana, HARMONIZE akaanza kulia tena kumuomba Poshy warudiane, na sasa hivi wamerudiana, na baada ya kurudiana HARMONIZE amempa majukumu Poshy, amekuwa managing director wa kampuni yake ya kubeti. Yani mambo yamekuwa kidogo ni mengi sana, na tunaelewa kabisa kwamba HARMONIZE bwana akiwaga katika mahusiano bwana huaga vitu vingine vingi sana huaga na viblock nje kabisa ya mawazo yake. Kwa hiyo hii issue ya video ya Sensema bwana, ili swala sidhani kama lita happen anytime soon, japokuwa RAYVANNY ameonekana kama vile yuko interested na kutoa video ya wimbo huo wa Sensema, lakini kwa upande wa HARMONIZE sidhani kama ana huo mpango wala sidhani kama analifikiria hilo swala. Itabidi RAYVANNY atumie nguvu nyingi sana kumshawishi HARMONIZE kwamba wakashuti video ya wimbo huo wa Sensema. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kweli huyu dogo ni tembo. Huyu dogo ni tembo. Cause tembo huwa haongozani na tembo jike tena live liwe zee na dogo. Okay, sijajua anamaanisha nini. Okay, kuna mtu mwingine anasema ina maana kwamba huku okay. Yeah. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na issue ya RAYVANNY kuweka utani na HARMONIZE. Lakini all in all ni kwamba pia tumemwona Habi Kubanga, mmoja kati ya mashabiki wakubwa tu wa HARMONIZE, naye pia ameposti hiyo video akiwa anaonyesha kwamba kweli RAYVANNY bwana anapenda sana kumtania HARMONIZE. Of course hiki ni kitu cha kawaida kabisa katika vitu ambavyo tunavionaga hawa wasanii, kila msanii ana characteristics zake, yani kila msanii ana tabia zake, umeona. HARMONIZE yeye ni mtu ambaye anapenda kuspoil wanawake akiwa katika mahusiano. HARMONIZE hajivungi, anaenda next mile, extra mile yani. Lakini upande wa Diamond tunafahamu kwamba Diamond yeye ni mtu wa matukio, yani huaga aendekezi sana wanawake, lakini wanawake wakijileta anawaleta kati, mambo mengine yanaendelea. Lakini ukimuona mtu kama Alikiba, Alikiba ni mtu wa low key, ni mtu ambaye anajitambua, ana mstaarabu, ana protect image yake, yani anajilinda sana, hataki mambo ya controversy, maneno fulani hivi meusi katika career yake ya muziki na katika maisha yake kwa ujumla. Kama na mambo yake anafanya low key, huwezi hata ukajua, yani ni silent killer. Lakini ukija kwa upande wa RAYVANNY, RAYVANNY yeye bwana ni mcheshi. Yani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba RAYVANNY na Ommy Dimpoz ni watu ambao ni wacheshi kupitiliza. Katika wasanii wacheshi, RAYVANNY na Ommy Dimpoz. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.